Yesu atawabariki pia.
Baada ya pili nafika.
Bado si hata mhubiri bado hajaanza, ndio ni mhubiri wa sifa na nini, wacha sifa inaendelea.
Oh. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Pole pole mtumishi.
Unakuwaga
Hapo sawa. Tumsifu Yesu. Sasa mimi leo nataka niangalie usafi leo.
wewe wacha kutafuna nguo hukukula. Ha?
Leta unisaidie.
Ndio hapo tena nyumbani. Ululu unazidi kuiharibu hiyo dress.
Tutaangalia usafi.
Antidote ushapona? Amina.
Mkono najua
Tunataka kuona watoto wachafu leo. Gilda. Gilda, CBS Gilda.
Alafu kuje usiende hapa.
Angalia hii.
Kaa hapa.
Hiyo ndio unaona.
Kaa hapa ukuje uchukue.
Mwambie yule ndugu yako Rosi, mwambie akukate. Wewe nitakuacha leo. Sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Kidogo umejaribu lakini bado umekatia juu sana. Hii inaingia uchafu, unaona? Unaona inaingia uchafu. Rekebisha sawa. Brian. Mimi nilikwambia tukiwa tuko hapa hakuna cha hapa. Nionyeshe kukuja vizuri.
Hiyo haijakatwa.
Hii imekatwa hii. Hii imekatwa hii. Eh? Hii imekatwa hii. Hii imekatwa hii. Eh? Haya, leo nawaacha. Jumapili yule atakayekuja hapa na kuja kama hajakata kucha.
Pita naomba.
Eh? Mungu asiwi.
Naomba nichukue. Naomba nichukue.
Asante Dorcas. Mungu akubariki sana. Amina hata yeye pia.
Wewe nywele zako mwambie mama kukate za nywele.
Nywele najaribu kwa nywele mtumishi, onyesha kucha zako. Nywele umejaribu. Victor, wewe unajua si wa kuambiwa wewe. Wewe ndio wa kuambia wengine, si ndio? Nywele, nataka niangalie nywele. Nywele yako ni kubwa, ukanyolewe. Dorcas. Uko sawa. Wewe ndio pia unyolewe. Nywele yako ikiwa kubwa inakuwa vibaya ukanyolewe pia wewe. Wewe yako si sawa. Ndio utapunguza yako.
Na mimi.
Karibu Pastor John.
Pia mtumishi. Amina mtumishi.
Pasta EST.
Tulikuwa tunaangalia
SG.
amina kaka. Tumsifu Yesu.
Amina.
Tumefundishwa nini? Dorcas. Kwani hujalala wasikia usingizi? Nini? Shida iko wapi? Mbona una raha? Dadi yuko wapi? Anafanya nini nyumbani? Amelala. Wewe umeamka ukamwacha dadi akilala. Acha tumuombee Mungu amsaidie sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Wengine wako wapi mtumishi?
Wamebaki.
Wamelala?
Wamebaki.
Hawaji.
Nyumbani? Hawaji? Oh.
Wanaumwa.
Wana wagonjwa.
Wasi vizuri.
Nyungu nyungu.
Wanyongo nyongo.
Tutawaombea. Wewe uliingia maombi ya leo? Hujafunga. Sasa mnaona, wacha niwaambie. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hujui ni nini ilifanya mwalimu aongoze aambie mfunge. Unaona huo uvamizi hizo vitu huyu mtumishi anasema. Hizo ni vitu ambao kama hatutachukua hii hatua ya kufunga na kuomba, uvamizi utakuwa ni mwingi kwa hizo vitu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mnajua ni vitu ambazo zinasambazwa, zinaambukizana ama naongea uongo?
Kweli.
Nyungu nyungu na ukambi. Hizi vitu zinafanya nini?
Na ukambi sasa huko unasambaa.
Vitu zinafanya nini? Zinaambukizana. Kwa hivyo ni ukweli kwamba tukiingia maombi ya kufunga na kuomba, hizo vitu hazitatupata. Tumsifu Yesu Kristo. Nyinyi najua hapa na hata sijui ni wangapi walishikwa na hizo vitu. Hata hujui, si ndio? Hujui kama nani alishikwa na nyungu nyungu, hujui nani alishikwa na ukambi, mnajua? Mnajua? Eh? Lakini tukiingia maombi ya kufunga na kuomba, hizo vitu hazitafanya nini? Eh? Hazitatukaribia. Lakini mwalimu anawaambia chukueni maombi ya kufunga siku moja Jumapili kama leo, tufunge tuombe. Nyinyi mnasikia tuta viazi ni tamu. Tumsifu Yesu Kristo. Mnataka tuwasaidieje? Tutawasaidiaje msaidie hapo? Ukienda hospitali wewe ni mgonjwa kule, si mnaona? Ukiandikiwa sindano ngapi? Utamwambia daktari hutaki kudungwa sindano? Hapo hapo ulidungwa ile ya kesho ndio unadungwa ingine hapo hapo. Sasa angalia uchungu huo na kufunga tu siku moja. Siku moja tu ujitese wewe usikie hiyo njaa, ikifika jioni utafungua ukule.
Nisaidie hizo shindano. Ah, hutaki. Angalia vile mataifa wanateseka. Na hapa tu umeambiwa neno ndogo, chukua siku moja. Jitese, jizima hiyo tumbo yako tu. Siku moja tu. Mulilie Mungu. Eh? Magonjwa yatakimbia yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena.
Amina.
Hamjapitia mambo nawaambia, si ndio? Hamjapitia? Si mazuri. Mimi nimeyapitia, si mazuri. Sindano jana ulidungwa hapa. Daktari anaenda kukudunga hapa. Sio ni mgonjwa. Utamwambia hutaki. Wadungwa hapa. Ni uchungu namna gani? Na kesho utarudi hapo hapo tena. Kwa hivyo tukichukua maombi ya kufunga na kuomba, si Brian, itatusaidia.
Ngoja ufanye omba sasa.
Natoka, Andogas. Natoka. Mnanielewa lakini? Tunaongea na wale watu wanajua kila kitu tunaongea. Victor, wewe unastahili kufunga. Brian unastahili kuingia maombi.
John.
John unastahili kuingia maombi. Hata wewe mtumishi unastahili kuingia, hata wewe pia unastahili kuingia maombi. Tofauti hawa tu, unaona hawa?
Uta. Uta.
Na Peter pia unastahili kuingia maombi na Haruni. Tofauti hawa, huyu na yule. Huyu na Ndoka sawa.
Hawa ni wadogo.
Hao tunawaacha. Lakini yule anajua amefikisha miaka 13. Mtu amefikisha miaka 13.
Hata 10, 10 mkubwa.
Hata 10. Eh? Hata 10. Unastahili kufanya nini? Tukisema ni maombi tuingie maombi. Huo ndio msaada tunawasaidia nao sisi tukiwa tuko hapa. Na kama nyinyi hamtaki, sawa, hakuna shida. Kikiumana hatutaacha kuombea. Lakini tutakuwa tunajua mahali mmesema. Tunajua mahali kuna mako kwa sababu tuliwaambia. Sisi tuko hapa ni kwa sababu ya hiyo. Tumewaambia tuingie maombi tuombe ili tuepushiane na hizo maroho. Haya, nyinyi mnataka kukula tu, sawa? Kule, lakini shetani mjue ala
Halali.
anaangalia tu. Unasikia Ibrahim? Shetani anaangalia. Mabomu anaharibu kuharibu kama vile mnasikia kule Palestina na Israeli. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nafikiri sitakuwa na mambo mengi leo. Leo hata tutaenda kule mapema sana. Mmefundishwa neno nzuri. Mmefundishwa?
Neno nzuri.
Mmefundishwa nini na mwalimu Zai? Wewe ulikuwa huyuko. Mtumishi. Mmefundishwa nini na mwalimu? Mwalimu amefundisha nini? Yule amekuwa hapa mbele yangu. Yule mwalimu ametoka hapa amefundisha nini? Kuwa waangalifu, si ndio? Sasa ikiwa tunasema tutaongea kuhusu kuwa waangalifu, waangalifu ndio hiyo neno tunafundisha nyinyi. Tuwe nini? Waangalifu. Mwanajeshi akipatiwa bunduki aingie msituni, aangalii anaangalia wapi? Yule aliye nyuma yake ndio anamulinda, sawa? Na huyu aliye mbele naye ndio analinda aliye mbele. Kwa hivyo nyinyi tukiwaambia twendeni na hivi twende, tufunge tufunge. Hiyo ndio kwa uangalifu. Hakuna neno lingine ya kuwa uangalifu. Kama tunaingia maombi tuombe, tukemee maroho, ukambe utoke katikati ya watoto. Nyungu nyungu zitoke katikati ya watoto. Nyinyi mjaona mtu ameshikwa na hizo vitu. Mliona mtu ameshikwa na hizo vitu? Zinatoboa mtu kabisa. Mtu anatoboka mpaka ndani. Eh? Anakaa kama amechomeka na moto. Hayo ni maroho, ni mapepo. Ni nini? Mapepo. Na hizo si vitu tunastahili kuruhusu kwa watoto wetu. Ina. Msifu Yesu. Kwa imara. Kwa hivyo nyinyi mtupatie walimu, tutafunga tutaomba, lakini nafasi nyinyi mko na mchukue na hiyo nafasi, sawa? Victor. Masaa ya kufungua utuone sisi walimu tutafungua pamoja na wewe, ni sawa? Tutafungua pamoja na wewe. Sasa leo ujue meza yako na ya walimu itajaa. Itafanya nini?
Ndio wakonea wivu yani.
Itafanya nini? Piga makofi, mpigie Yesu makofi mtumishi. Leo meza yako na walimu itajaa leo. Kwa sababu ya kufanya nini? Sababu ya kufunga. Sasa wale ambao wao waliona wao wacha watafune, wacha waendelee. Lakini ujue sisi tutakuwa waangalifu. Tutakuwa nini?
Angalia.
Lazima tuwe waangalifu. Pastor John, wewe ni pastor na ufungi. Eh? Haya, ujue shetani pia naye hata hali. Wewe usifunge. Shetani hali. Kuna mtu ako na jambo? Tunamalizia tunaenda kule. Kuna mtu ako na jambo?
Ndio na swali dukuduku.
Victor, kuna jambo? Swali. Mtumishi. Swali. Jibu. Mtumishi. Wale yule ndugu yako mwingine yuko wapi? Na mwanzo unaitwa nani? Hebu tuambie jina lako mwanzo. Mimi hata sijui jina lako. Hebu simama utuambie jina lako. Simama, simama utuambie.
Mama ndo
Wewe nani?
Jessica. Jessica wanani jina si moja. Tuambie majina yako kamili. Kitabu kimeandikwa majina mangapi?
Na la pili na la tatu.
Kwa hivyo Jessica nani?
La babako waitwa Jessica Silijui Karisa.
Eh? Jessica? Jessica Sirijui Karisa.
Karisa.
Okay.
Sawa, muulize mamako ile jina lingine ni waitwa nani, akwambie.
Ni muhimu kujua majina. Mjui majina? Sasa hamjui majina. Hizo lugha zenu pia hamsijui. Tumsifu Yesu Kristo. Mtakuwa aje? Mtakuwa aje? Wacha niongee na mwalimu kidogo. Mwalimu, kuna juzi niliona news. Nikaona kuanzia watoto wetu kuanzia miaka 10 na nyuma wako na kitu kinaitwa computer virus. Sasa nikaambiwa tuombee sana hao vijana kwa sababu yaani kwa sasa vile tunavyozidi kuwafundisha wengi watakuwa mafundisho yao tukiwaambia kumbe watashawishika.
Mwalimu akakuingia. Ingia.
Lakini wanataka vitu vile viko kwa kompyuta ndio wanakuja kwa karibu karibu.
Mama.
What? Mtumishi wa Yesu. Karibu. Tumsifu Yesu. Tuko safarini kweli? Sasa hivi tungekuwa na unyakuzi. Sasa wewe ungekuwa wapi sasa hivi? Tungekuwa tunanyakuliwa. Sasa sio mimi naambiwa umelala. Dorcas amefika hapa, Dorcas. Amekuacha umelala mtumishi. Sasa hivi umelala.
Ah, mimi sijalala, nilikuwa sijalala.
Na sasa hivi saa ngapi ndio umeingia sasa kanisani? Tushamaliza sasa ndio unaingia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo mtumishi, nituombee sana hawa vijana kwa sababu nimeambiwa kidogo wamechanganyikiwa, kuna hiyo roho imeachiliwa. Sasa ni hivyo tu, sababu Yesu ndio anayejua. Sisi tutashika mkono mahali ambapo tutaweza, hayo mengine Yesu atasimamia.
Unaona, ukasema tufunge, najua hiyo maombi yalikuwa na muhimu. Tunaona vitu kama hivyo ndio vinabomoa zile manira ambazo na zinachafua zile maroho. Lakini tukiwa tena, niliuliza hapa, nani yuko tayari mkanyosha mikono wenyewe?
Na sasa sionekani.
Saa hii aliyefunga ni mmoja peke yake, nyinyi wote mmepiga maviazi.
Sasa wacha tupange hivi, wacha tufanye hivi. Ni tutapanga tena maombi ya Jumapili. Wacheni tuamue tufunge kila Jumapili, ni sawa? Ni siku ndogo tu. Wajua Jumapili, angalia, tukifunga Jumapili hata hakuna confusion hiyo roho. Maana umefunga nyumbani wewe usikule nyumbani, usikunywe chai. Tukiwa tuko hapa, si ni mafundisho. Sisi tunafundishana hapa. Hakuna mahali utaenda uone mtu akule utamani. Si ndio? Na tukitoka hapa tunaenda pale kanisani. Tukimaliza tunafungua. Sasa hiyo ni rahisi, lakini ukiwa kule nje najua.
Na ibada haiendi mpaka jioni saa 8, huwa saa 7:30 imeisha.
Kule nje hata wale watakuwa wanalemewa, hata tutaangalia hata kama ni saa 6 tunaweza kuwaruhusu wakanunua viazi. Unaona? Watakula viazi. Lakini hata sioni hatufikishi jioni. Tumishi tunafikishanga jioni, hatufikishi jioni.
Hatufiki jioni.
Kwani mtu mgonjwa anakula lakini? Si unaweza sinda mpaka jioni na ukuli.
Wanafanya fanya kulazimishwa kula basi kidogo, kula kidogo, tataki.
Sasa kama wewe siku moja unaweza kuwa mgonjwa na usikule, kwa nini ufungie ya shetani na Mungu usifungie? Hiyo ni ya shetani hiyo, si ndio? Kwa nini ufunge huduma ya shetani na huduma ya Mungu inakushinda kufunga? Brian, nataka kuona ni mtu yupi yule Jumapili atasimama na maombi ya kufunga na kuomba. Ni ukweli wazi ya kwamba nyinyi saa hii mnaingizwa hizo maroho za kuwa hamwezi kupata kitu kile kinafundishwa, kwa sababu hayo ni maroho yameachiliwa na ni hatari saa hii. Tutasaidiana vipi? Tutasaidiana vipi saa hii? Ni kushikana mkono na kufunga na kuomba ili Yesu atusaidie. Ninataka kuona ni watu wangapi wameamua hiyo Jumapili inayokuja watafunga. Na iwe serious. Na sasa hivi Brian, angalia, tutawafungisha na lazima. Mtatuchukia kwa sababu sisi tunajua ni kitu gani tunaongea. Mtafunga na lazima. Tumishi. Hata kama utakimbia wewe utakimbia. Lakini Jumapili mkija hapa tu tumefunga. Una miaka ngapi mtumishi? 10 na Jumapili ingia maombi. Uko na miaka ngapi mtumishi? 12, sio? Ukitoka nyumbani, Jumapili usiku usiweke kitu wapi? Tutafungulia hapa hapa. Hujaambiwa utoe pesa yako. Hujaambiwa ufanye nini? Hata shilingi yako moja usitoe. Utakula na utaku mababa zako wako hapa. Sawa? Wewe mwalimu nani pastor? Mimi sitembei na pastor kama ni wa kutafuna tafuna. Jumapili tuingie.
Na ninakutuma kabisa kutoka hapo ukienda nyumbani wale ndugu zako waambie. Hao wanastahili kuingia mao? Sawa? Wewe unastahili, una miaka ngapi wewe? Eh? 18. Miaka 8.
Anaweza hata huyo pia.
Huyu atakukoroga. Huyu nani huyu? Huyu nani atakukoroga?
Kwani mkora mkora huyo.
Ngoja kidogo tumwache. Huyu. Haya wewe Brian. Sawa. Siku hiyo ni Jumapili. Eh? Siku hiyo ni Jumapili sio? Ah, hakuna kwenda kwa kulala kwa ndugu yako, nitakuwa na wewe mimi. Nitakuwa na wewe.
Wewe utulie, utulie, kaa hapo kwa kiti na utulie.
Nitakuwa na wewe. Nitakuwa na wewe. Ukikula hiyo Jumamosi jioni, Jumapili utakula jioni. Eh, nitakuwa niko na wewe. Wewe usumbui, uko na wewe. Toka. Na wale ambao ni wangapi hapa? Nyinyi ambao hamtafunga. Eh? Pia tutawakaribisha tu. Tutawakaribisha? Tutawakaribisha? Tutapata kautamu kidogo. Ndio na nyinyi pia muwe na hiyo wivu. Ndio muwe na nini? Na hiyo wivu mtapata hata kama ni kiasi kimoja kimoja. Sawa? Tumepatana mtumishi? Tumepatana? Sasa hii ni kuingia maombi hata ni cha lazima. Sasa si ya kubembelezana. Si ya kufanya nini? Tumebembelezana sana bana. Eh? Ama wasemaje Pastor John? Hii kazi ya Yesu si ya kufanya nini? Si ya kubembelezana. Tuishi. Wewe umeweza kumeza pana ndo miaka ngapi? Eh? Eh? Na hiyo uone hiyo ni kitu umefanyiwa wewe uone. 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 Ndio ingie wale watoto ambao mnasomanga nao. Nenda hapo nyumbani kwao ukafungue kabati. Unafikiri wao ndio wanauzanga madawa chemist, madawa imejaa hivi kwa barabara. Ni kama ndio breakfast yao na ndio lunch yao na ndio sapa yao. Madawa. Mtu anaambiwa asubuhi ukiamka. Sasa asubuhi ukiamka kuliko kunywa chai unaambiwa kunywa dawa. Nyinyi muone mateso hayo. Eh, unaambiwa na daktari, unaambiwa na daktari asubuhi, mchana ukishakula na jioni ukifanya nini?
No. No.
Sasa utakula utakunywa dawa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yesu ametuepushana na mambo makubwa na mambo mengi. Mkiona hapa msidharau hii jambo. Msifanye nini? Msidharau hii. Nyinyi muweni wa kuigwa na hao, waje wenu wawapate, sawa? Si nyinyi muwapate, ni wao wawapate nyinyi. Sawa? Muone zile afya mko nazo na vile mnatembea mkiwa mko sawa. Sawa?
Hakuna kulala kwa ndugu.
Eh, wapende huyo Yesu wenu. Lakini nyinyi si ati nyinyi mwanze kupenda huyo shetani wao. Tumsifu Yesu Kristo. Tutakuwa tuko sawa? Sisi tumebarikiwa. Na ule haoni wacha aka. Wacha aka.
Bye.
Wacha aka.
Wewe nimekwambia ukae utatulie.
Bye.
Kama utakuwa na hizi tutakutandika, umeona mwalimu pale tutakutandika sasa hivi.
Tusimameni. Tusimameni Victor. Tufungie. Tufungie mtumishi Victor.
Baba, nasema ni asante kwa Asante Yesu.
Asante Yesu.
Tuongoze Baba kutoka mwanzo hadi mwisho Baba, tuongoze hadi tunapoenda kwa ibada kubwa Yesu.
Tuongoze Yesu.
Nenda katuongoze Baba hapa tunapomaliza Yesu.
Ndiyo Baba.
Tunapomaliza na sisi Yesu, maana ndio mweza Yesu. Sifa zikurejeshee wewe Yesu.
Yes.
Baba, kuna wale walio njiani Yesu,